Mariam mwanangu, kwa maneno ndio yasikia hapa kwamba wewe sasa hivi umeshaanza tabia ya kutembea usiku, ukirudi hapa umekunywa, yani haueleweki, ni kelele mtindo mmoja ndani. Mwanangu, ndo tabia ndio kufundisha hii, malezi ndio kulea ni haya mwanangu. Kwa nini unanipa aibu? Kwa nini unaniaibisha mwanangu? Wewe unataka nifanye nini mimi kwako? Hata ukikaa kimya ni majibu tosha kwamba walioniambia ni sahihi.
Baba, nani tena akasema maneno hayo baba yangu? Mbona mimi sifanyi vitu kama hivyo baba? Sio kweli baba, ni uongo.
Sikiliza Mariamu, mimi sio mtoto mdogo unajua. Mpaka mtu anakuja kunifikishia haya ni tabia ambayo unayo. Cha kwanza inanithibitishia, ona ulivyo. Ndivyo nilivyokufunza hivi kunyoa hivi kama mwanaume. Wewe mwanaume. Eh?
Baba, baba. Mimi msichana lakini vitu vingine ni vya kawaida tu baba yangu.
Sikiliza. Mimi sijamfunza mtoto afate usichana anaotaka. Kumbuka kuna kitu kimoja mwanangu. Hichi unachokifanya wewe, nani uliomuona kakifanya akajenga? Nani kakifanya akawa tajiri? Sihitaji tabia hii.
Mami, naomba unisamehe. Na kweli sitorudia tena. Naomba unisamehe sana baba yangu.
Na wele wako nije nisikie tena haya.
Vipi mwanangu?
Ah, safi niambie.
Poa, kwema?
Ah, kama kawa.
Fresh.
Ah, fresh kabisa.
Niambie.
Ah, naona tabasamu.
Ah, mdomo tu ndugu yangu, lakini mke wangu mimi nimemwacha nyumbani. Unajua anafanya kitu gani huko? Au unataka lawama?
Sawata. Mimi nacheka kwa uchungu, sio kwa raha. Unasikitisha sana. Mama mwanamke wewe ili umchezee hisia zake. Au shida yako ni nini? Eh? Hebu jaribu kujali hisia za mtu basi. Kama mkeo anakupenda na kwa nini usimpende? Unasikia pa kumletea wanawake nyumbani unasikia tu kwamba tu kaja kidango unasikia raha cheka cheka tu. Hebu kidogo jali hisia za mtu basi. Eh? Mapenzi yanauma.
Kawaida.
Wewe kwa kawaida. Unaisikia raha kabisa. Sio unasikitisha sana wewe.
Hebu tuache. Bingwa wa ushauri wa mapenzi.
Shaitani hapa. Ah, ila kweli bwana ubadilike.
We mam, fanya haraka, mimi najisikia kiu bwana, hayo maji. Mam, tabia nilizoelezwa na baba yako, mtoto wa kike wewe unakunywa pombe, unarudi saa 8 za usiku, hiyo tabia sio njema. Naomba ubadilike. Tabia hizo sizipendi na sitaki kuzisikia. Angalia mtoto wa kike ulivyonyoa. Wewe wakunywa pombe wewe. Wewe wakurudi saa 8 za usiku wewe. Eh? Usiniangalie hivyo. Usinikunjie uso. Mimi mke mwenzio. Kwa nini unarudi saa 8 za usiku? Kwa nini unalewa? Kwa nini unavaa nguo fupi? Kwa nini unabuguza wapangaji? Unarudi unapiga kelele. Uko kukulea kilelele kule, amekulea babako sio mimi. Nafikiri na unanijua. Masiala sipendi. Nitakwenda kuishi na wewe Tabata.
Mama, kweli mimi mwanao nimekosea na kweli nimekiri makosa mama yangu. Naomba unisamehe, sitorudia tena mama.
Kusamehe kwangu mimi wewe ubadilike. Msamaha wangu utapita baada ya wewe kubadilika. Siwezi kusamehe kirahisi rahisi namna hiyo unavyofikiria. Mtu anasamehewa kirahisi? Ubadilike. Usipobadilika narudia tena, Tabata inakuhusu.
Sawa mama. Basi naomba nikusindikize mama.
Ah, sawa, asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo nyumbani, jisikie uko huru.
Asante.
Hivi unaweza kutuma kinywaji gani nikuletee?
Hamna, usijali, niko sawa.
Ah, hata maji?
Usijali, niko sawa bana.
Ah, jamani.
Hamna, kweli ningehitaji ningekwambia, kwa nini niogope?
Ah, okay.
Ningekwambia.
Sawa. Awali ya yote niseme labda kwamba unajua nimekaa nimefikiria sana.
Ndio.
Na pia nimekuchunguza mwenyewe. Najua umehangaika sana kuhusu mimi kunifuatilia na kuja kuzungumza hisia zako mbele yangu. Na mimi pia nikaona ngoja nikufuatilie nitambue kwanza mwenyewe ukoje. Kwa sababu unajua katika dunia watu tuko tofauti.
Ndio.
Nijue unanipenda kweli au unataka kunichezea kwako. Siwezi nikakubali mwanamke ambaye ananipenda mimi halafu aumie katika moyo wake. Waiba, nakupenda.
Wewe unachokisema ni kweli au unaniogopea? Naota au? Rudia tena.
Haujasikia vibaya. Nakupenda.
Bana, wewe unanitania. Niambie ukweli.
Sikutanii. Nakupenda sana.
Kweli?
Kweli.
Unanitania bana.
Nahitaji kuwa na wewe maisha yangu yote. Mpaka sasa ni kwako nimefika.
Sijui nikwambie ninafurahi kiasi gani, nafurahi.
Sio wewe tu. Mimi pia nimefurahi sana.
Kweli unanipenda?
Sio kidogo. Sana.
Nimefurahi. Kwa hichi kitu ambacho umeniambia leo sasa hivi. Nataka nikufanyie surprise.
Surprise?
Surprise.
Surprise gani hiyo?
Fumba macho.
Fumba macho?
Fumba macho.
Nataka kuchoma kisu?
Hamna, fumba macho.
Ah, naogopa bwana.
Hamna, fumba macho.
Haya,
Hello guys, hello ndugu jamaa na marafiki, karibuni ofisini kwetu Dikirua Stationery, patia huduma ya kuprinti kwa bei rahisi, kutoa kopi kwa shilingi 50. Tunafanya scanning, tunafanya binding, lamination. Pia tunauza vifaa vya mashuleni kama vile madaftari, vichongeo, kompasi, limu kwa bei nafuu sana jamani, bei ni nafuu mno. Pia tuna design kadi za harusi, kitchen party, send off, birthday, kadi za ma event kwa bei nafuu mno jamani, kadi ni bei nafuu mno, bei sawa na bure. Tuna design business card, tunapatikana Vingunguti kwa Simba kwa namba ya simu 0689 36 53 32. Karibuni sana jamani, Watanzania tunaombeni support zenu. Sisi ni vijana tunahangaika, tunaomba mtusapoti. Asanteni.
Kijana angesema tu sasa hivi angekuwa au tusinge.
Hello tu sikibamia unanipenda.
Ala, huyu anampenda huyu. Wewe ndio
Wewe.
Nani? Pita, mlango uko wazi.
Hebu subiri.
Vipi mwenzetu, mbona nalala mpaka saa hizi?
Yaani najisikia vibaya wewe.
Wewe tena hata kutoa taarifa mimi nisikupitia hapa niondoke.
Yaani mimi nimeamka mwenzio hapa nimejiandaa. Najisikia vibaya nikasema ngoja kwanza nilale. Sije nikaanguka bure kwa njia.
Haya, mimi nimekuja kupitia tuondoke chuo, mtu mwenyewe ndio hivyo. Basi acha mimi niondoke, sije nikachelewa bure.
Haya basi utaniambia.
Haya, nitakwambia baadaye wakati natoka chuo nitapitia kukuona. Baadaye nitakuja kukuona.
Haya, karibu.
Haya.
Haya, Mungu.
Samahani dada yangu, kuna jambo nilikuwa naomba kuongea na wewe hata kidogo tu.
Sawa, zungumza na kusikia.
Dada, kama vile
Subiri kwanza. Eh, hello.
Halo. Angel, mambo? Mzima? Namshukuru Mungu. Samahani Angel, nilikuwa naomba tuonane leo kama hutojali. Sawa, sasa hivi, hata sasa hivi haina shida.
Ni sehemu gani sasa? Ah, sawa, haina shida, nakuja sasa hivi.
Fanya haraka basi usiniangushe. Poa. Sawa.
Samahani mpendo wangu, kuna simu nipigie kidogo, kuna mission naenda kufanya. Kwa hiyo tutaonana siku nyingine.
Nakupenda sana.